Binti Msumi. Hiyo share yetu ya jana, hiyo ubwabwa wetu wa jana wao watukula. Si ndio?
Una wazimu wewe. Nyie jana huko hamkula? Kuendekeza uroho tu. Nyo.
Nyo mwenyewe. Tumekula na tunataka chakula cha leo tule. Umeelewa eh? Tunataka kiporo sasa. Tunaomba polo yetu tule.
Kwanza kinachomfanya alale na mijungu ya ubwabwa humo ndani kitu gani?
Nyie mmeamka na shari eh? Sasa kama mmeamka na shari mtaipata. Si mmeamka na shari? Mtaipata.
Kuna nini hapa?
Kuwe na nini zaidi ya mkeo kulala na mijungu ya ubwabwa humo ndani? Sijui mnaambizana wenzetu.
Wewe mwadawa, mimi sio mwenzio. Shika adabu yako.
Alafu akishashika fanya nayo nini? Baba, hebu ongea naye girlfriend wako. Anaficha mijungu ya chakula ndani manake nini? Atoe chakula nje kilike. He? Hao ndio mvokubaliana mwenzetu. Maana mkikaa sana mnafanana tabia. Bali kufundisha kuruka tu wewe mama.
Ha? Jamani. Mimi mwenzenu jana nimelala na njaa. Afu mbwabwa upo baba, eh? Kweli jamani, eh?
Kobisi. Haya mambo ya kike. Kwa nini unaingilia?
Mambo ya kike? Kwani baba hapa tunazungumzia sketi au gauni? Tunazungumzia chakula baba. Kwani huyo sio mtu?
Baba, si nimemwozesha huyu. Inabidi ale ashibe ili ndoa yake idumu.
Hebu poteeni hapa. Potea!
Binti Msumi, tabia mbaya, wewe uchoyo. Kila ukiona chakula unalolosoka mwanamke. Kwani wewe vipi?
Kwanza ile hata siliache. Nitamwambia kabisa Chiku. Chiku, vyakula unavyoleta sisi ndugu zako wa damu hatuli. Huyo mama yako anavificha kwenye uvungu huko ndani.
Hasa walikuwa naenda bombani hapa. Waende bombani, mimi sijisikii kuongea na vibwengo.
Vibwengo wewe na makaburi yako wote vibwengo. Tunajua sana mlikotoka havipo. Lo, sura kama pocho, uloho tu.
Nasema tawanyikeni hapa. Tawanyika! Eh?
Cholo.
Bado unaweza endelea kusisitiza haya mazingira ni rafiki?
Hujui kitu wewe.
Najua kila kitu. Labda tu niseme ninachojua kinatosha.
Kipi hicho?
Amezuia akaunti yako.
Ni akaunti yake.
Bado unatetea?
Siwezi kuiweka katika namna uitakayo. Alinipa kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani.
Mbona ameifunga sasa? Wewe unahitaji matumizi?
Kuna vitu vinaendelea. Lakini hajakana jukumu lake la kutulisha na sisi kuishi humu ndani.
Vipi jukumu la kukupa wewe furaha na uhuru ili ufurahie yote hayo?
Cholo.
Hivi alikujua vizuri kweli kabla ya kukuoa? Maisha yako, watu wako, au na sisi wote tunaonekana mizigo katika nyumba yake ambao ameituta kwa mzee Kikala na kuja kuibwaga hapa.
We shika adabu yako. Sitaruhusu hata siku moja univunjie heshima. Kama hayo ndo maisha ambayo unayataka kule kwa Bi Msumi pamoja na Shida, nenda kama utaipata hiyo nafasi.
Kwani hapa ninayo?
Mbwa bwekae wewe, hata upewe asali. Wewe ndo kuongea maneno hayo kweli wewe? Nenda kaitafute hiyo nafasi, nenda. Pumbavu mkubwa wewe.
Hata wewe sioni nafasi yako.
Cholo. We mtoto wewe. Ama kweli mtoto wa mtu mbebe akiwa amelala.
Shika.
Ah, mama.
Si nikwambia jana usikalie hii ndoo.
Ah, na wewe acha gubu bwana. Sasa kalia ndio inafunguliwa. Shida.
Kwa mmeamua kufunga bomba lenu wenyewe. Muoneni huyu.
Ndio nini nakuuliza? Mnadai 8,600 hapa, hujui? Au unajitoa ufahamu?
Hey. Ah, kumbe jana mlifanya makusudi.
Ulikuwa hujui?
Mashavu, unamuongelesha nini huyo? Huyo nyadundo unamuongelesha nini? Mwenye pua likali limekanyagwa na ng'ombe. Hebu puta hiyo funguo. Mpute hiyo funguo, mpute.
Niachie huko.
Apute aone.
He. Kumbe kuna kidume.
Vipi? Unataka nikutolee mahali? Mimi siwezi bibi kama wewe.
Shenzi nini wewe? Wewe unafikiri mika dada yako Asnati anatembea na babako?
Unashangaa nini? Wewe unajua siri. Yaani unafanya laana unajua siri.
Dada unasemaje?
Watu wote wanajua, hebu tulia kwanza wewe. Wewe Asnati huyu dada yako huyu.
Anaomba undugu.
Kila mtu anajua kwa na babako mzazi, hamna siri.
Kwani vipi unashangaa? He? Kumbe ulikuwa hujui kama unashare na mwanao? Mbona watu wote wanajua kama Asnati anatembea na babake mzazi?
Mwadawa. Mwadawa. Hivi nyinyi watoto mbona watapitapi hivyo? Eh? Hivi ni haya maji tu ndo anakutoka maneno yote. Haya mambo yameanzaje? We nani? We. Kibukula mwanangu. Kibukula acha mwanangu. Jamani Kibukula acha mwanangu. Kibukula. We Kibukula mwanangu acha bwana. Mwachie mamangu. Mwachie. Kibukula mwanangu acha.
Mwachie, mwachie.
Acha utaenda jela bure, hao watoto wanalana.
Nini maana ya uchuro huu asubuhi asubuhi hii?
Baba, unahitaji uchulo? Unahitaji uchulo baba, wakati sisi tunapambania vita yako.
Vita gani? Eh?
Alafu baba, yaani mambo yako kumwachia Mungu hayo. Eh? Ile basi mimi chibu hapa na msikiti.
Hebu acha kunigombanisha na majirani zangu kwa kuzuazua habari. Eh? Hawa watu nimeishi nao vizuri kabla nyinyi hamjaja. Sasa msilete fedheha.
Ndio tushakuja sasa. Na si ndio wanao wale ndugu zako? Eh?
Jamani. Kwani mauaji wapi jamani? Eh? Ya Chifu Kingalu au ya Mkwavinyika?
Ni wachumba tu.
Ha? Hey, baba unamsikia anachosema eh? Sisi wachumba na mama mpaka wewe mchumba.
We. Nitoe huko kwenye upuzi wenu.
Sasa wewe mtu mzima asidi mwenye uso wa guzo kisa nini? Kiacha kuchekesha kitu gani?
Tuko vita.
Baba, mimi mwanao nitampiga.
Kobisi. Hivi wanangu, nyinyi hamuoni hiki kinachoendelea hapa?
Sasa kinachoendelea nini baba? Eh? Huyu karudi kwao. Kwani kuna tatizo gani kurudi kwao? Utakaenda juu ya mti au? Na mwanadamu mimi niko ndani.
Baba, hii inaitwa kurudisha mpira kwa kipa. We Mashavu, hebu naomba mnitoe hapa.
Mama mkubwa, wewe unasemaga kiti chako kina paa hicho. Kipae.
We Kobisi, unataka kwenda wapi? Kaa hapa umsaidie mdogo wako kushusha vitu hapa.
Baba, mimi na faragha na mke wangu nani?
Acha ujinga wako. Nini? Kaa hapa msaidie mwenzako hapa. Ebo.
Baba karibu. Mwamini.
Kamsaidie kaka yako kushusha vyombo.
Jamani, maisha kupanda na kushuka. Aliye juu mkoje chini. Kiko wapi?
We Mashavu.
Be.
Sasa mbona utuambie unachosikia huko au tuje wenyewe?
Una miguu ya kuja huku au kuitaka shengesha tu?
Na mbona karudi peke yake vipi? Hilo paka lake la bali limemkimbia.
Mwenzangu we, hataki maisha ya unyangu na nenga.
Huko kwa Mvomero na maisha gani? Si bwana hata alikuwa anakula kuta mara tatu.
Kule mwenzio anabuya pepeta tu.
Asubuhi, mchana, jioni unashindia pepeta hizo.
Wewe Mashavu, kwa kapewa chumba gani cha katikati?
Ndio, kapewa chumba cha katikati, aji nafasi baba.
Mimi naomba mzee Kikala sio chumba cha kati, andae na chumba cha pili. Chiko anarudi hapa hapa. Hapa ni kwa mzee Kikala. Kunaitwa Mtakuja Primary School. Hapa.
Na sijui nani katuchimbia zindiko la kukaa humu humu tusiondoke. Ukitaka kuondoka tu au ndio umeondoka tu, basi wewe utapuruchuka puruchu, utarudi tena hapa hapa.
Unaona, utanielewa tu. Ndio maana mimi kila siku nikijitahidi nijigandue wapi? Nalamika vile hayawani eh? Mimi na akili zangu timamu, mtakuja kunielewa siku moja. Hii jumba la mzee Kikala kama una akili humu, utoki humu.
Wewe Mashavu, hebu njoo kwanza uniangalie hapa kwenye ubavu wangu huku jamani. Ubavu unaniuma hata sijui kama mbavu zimebaki. Watoto wa mzee Jolijo wamenifiligisa jamani. Wamenifiligisa sana. Tena wakati ninafiligisa mmetulia kimya, yaani hata kunisaidia mmeshindwa.
Dada, wewe si Govinda. Unajua Mashavu huyu kwa sababu tu miguu yake imekosa ushirikiano, lakini angewakomesha huyu.
Lakini mamkubwa si ungepiga tamawe.
Mbwa kweli.